Wananchi Young Africans kama tunavyofahamu wako South Africa katika mwendelezo wa pre-season yao ambayo wameendelea huko kuwa nayo, na leo ilikuwa ni siku ya mbungi moja kuchezwa kati ya mbungi tatu ambayo Young Africans wanatakiwa kuzicheza huko South Africa kunako michuano ya Toyota Cup ambayo wamepewa mwaliko Young Africans kuwepo huko. Leo hii Young Africans wamefanikiwa kucheza na timu kutoka Ujerumani katika michuano ya Bundesliga, tunazungumzia Augsburg, ambapo matokeo ya mwisho ni 2-1. Young Africans wameweza kupoteza huo mchezo kwa kufungwa mabao 2-1. Bao la kwake ambaye mchezaji hajatambulishwa na Young Africans lakini ameamua kujitambulisha kwa utofauti wake ni Jean Othos Baleke ambaye tetesi zilikuwa ni yuko Young Africans lakini bado hawajamtambulisha, na taarifa ikidai bado kuna vitu wanavikamilisha ili kuweza kufanya utambulisho huo, lakini Jean Othos Baleke amejitambulisha vyema zaidi kwa Young Africans mara baada ya kuweza kufunga bao moja ambalo ni bao la kufutia machozi kwa upande wa Young Africans. Tukitazama alichokiandika Edo Kumwembe mara baada ya Young Africans kuweza kufunga hilo bao moja, lakini mambo alivyoendelea, Edo Kumwembe ameandika kwamba Yanga timu wanayo bwana, tena wanaweza kuwa zaidi ya walivyokuwa, benchi limesheheni na Pacome yupo kwao. Edo Kumwembe ameandika yafuatayo: Yanga timu wanayo bwana, tena wanaweza kuwa zaidi ya walivyokuwa, benchi limesheheni na Pacome yupo kwao. Ndo kitu ambacho amekiandika Edo Kumwembe kutokana na performance ambayo leo Young Africans licha ya kupoteza mchezo performance imejieleza, hasa wakitazamia wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu, kitu ambacho kimeonekana kwa upande wao na kitu ambacho kinaonekana kuendelea kuongezeka kunako klabu ya Young Africans. Ukitazama msimu uliopita walikuwa kwenye ubora mkubwa, lakini Edo Kumwembe anatazamia kwamba Young Africans itaenda kuwa bora zaidi hata msimu ambao ulioweza kupita kwa namna ambavyo wamecheza na performance zao ambazo wameweza kuzionyesha leo. Tuambie kwa upande wako kama umeutazama mchezo, mchezaji gani amekukosha katika mechi hii ya leo? Wapo ambao Jean Baleke amewakosha kwa bao lake na akiwa mchezaji ambaye bado hajatambulishwa na wananchi Young Africans, lakini kwa upande wa pili wako ambao wamefurahishwa na kiwango cha Boka ambaye licha ya kuanza hakumaliza mchezo mara baada ya kupata majeraha, lakini wapo ambao wamefurahishwa na Max Nzengeli pia na wachezaji wengine. Tuambie kwa upande wako, mchezaji gani ambaye amekukosha katika mchezo huu na umeitazamaje timu yako ya Young Africans kuelekea msimu unaokuja? Ukitazama timu ambao wameichezea ni timu kutoka Ujerumani, timu ambayo zipo kwenye level kubwa zaidi, lakini Young Africans wameonyesha kiwango kikubwa zaidi. Utatuambia kwa upande wako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Endelea kufurahia na kuenjoy taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea kila pale ambapo zinaweza kutufikia. Asante kwa ambaye ulikuwa unatamani kumuona Jean Othos Baleke, Young Africans wameamua kumtambulisha kwa aina yake, kwa sababu bado hajawekwa wazi na kuna changamoto tu kadhaa ambazo zinasoviwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wake na rasmi atakuja kutambulishwa. Lakini leo Jean Othos Baleke ameamua kujitambulisha mwenyewe kwa kuwafunga Augsburg kunako mechi ambayo imetamatika kwa 2-1 dhidi ya Young Africans.